Imeondolewa tena na pikipiki tuliopewa nayo imekuja imeondolewa. Sasa kituo cha afya na maana tumeanza kukosa usafiri wote. Gari tulikuwa tunaitumia kwa sababu ya changamoto pale wilayani wakawa wameelezea. Tukawa nafikiri labda hata pikipiki tulionayo tena nayo pikipiki imeondolewa. Yaani kuna mganga alikuwepo hapa alivyohamishwa tu ameondoka na ile pikipiki. Kwa maana kituo tena tumebaki hata bila hata usafiri wote ambao ulikuwa ni kwa manufaa ya kituo hiki.
Haya, mna majibu?
Ndio inayo majibu ya ambulance. Ambulance kwa halmashauri sasa hivi inayofanya kazi tunayo moja, ndio hichi kituo. Kwa hiyo tukaamua kwamba ikae pale headquarter kwa sababu inasave halmashauri nzima. Na tulishaongea nao tukawaambia tukishapata nani ambulance nyingine hii itarudishwa huko. Kwa hiyo tunayo ambulance moja tu kwa halmashauri nzima. Na ndio inayofanya kazi.
Na pikipiki?
Pikipiki ile ilikuwa imeadresiwa kwa mtu. Ndio maana aliondoka naye. Yule
Kwa mtu manake nini?
Invoice imeandikwa kituo cha afya Iyula.
yaani kwamba
Subiri kwanza, twende kidogo kidogo.
ndio
Ile imeadresiwa kwa mtu vipi?
aliyekuwepo hapa alipewa, alikuja kuomba yeye kama yeye usafiri, akapewa na uongozi uliokuwepo, uongozi wa hapana, wa DMO.
Na nani? Akapewa na nani? Uongozi wa nani? Mkurugenzi? Uongozi wa ehe.
Nimefuatilia juzi nikakuta ameandikiwa kabisa barua, aliandika yeye barua ya kuomba pikipiki
Ya kufanyaje? Aliomba kama nani?
akiwa hapa nani mfawizi, kama mfawizi wa hichi kituo, ni mfawizi wa kituo cha afya cha nani Mlowe nani dispensary.
Kama nani? Kwa hiyo sasa hivi bado ni mfawizi. Aliomba akiwa wapi? Sema omba akiwa hapa.
Ndio
Kwa hiyo mtu ukiombea ukiwa hapa unahama navyo. Leo hii mimi nimeomba mletewe ambulance wilaya ya Mbozi. Nikihamia Simiyu naibeba naenda nayo kule Simiyu, si ndio?
inategemea mkuu.
Ah, sio sawa. Sio sawa. Yule arejeshe hapa hiyo pikipiki.
Sawa, tutafanya hivi,
Mwelekezeni arejeshe pikipiki hapa. Kama mmetoa na ambulance hamna na pikipiki hamna. Yaani kwa sababu yeye mfawizi akitoka hapa, je, angekuta kule kuna pikipiki ya mfawizi.
tutalifanyia kazi mkuu, niombe tu.
Warejeshe hapa hiyo pikipiki.
Sawa sawa,
Sawa, unless mniambie kama kuna changamoto nyingine ambayo mimi sielewi.
hapana, hapana changamoto nyingine.
Kama kuna habari nyingine ambayo hamjaizungumza labda mniambie, lakini kama huwezi kusema eti aliomba yeye binafsi. Yeye binafsi ndio nini?
Yaani kwa maisha aliomba binafsi kwamba alikuwa hapa, alipotoka hapa akaendelea kuomba kwamba
Haiwezi kuwa binafsi, yani haiwezekani. Jamani,
Tumebaki na invoice.
pikipiki ileteni hapa.
sawa, nimepokea, nimelipokea mkuu.
Sio sawa sawa. Sawa eh?
Sawa,
Wewe ukiwa DMO hapa Mbozi umeenda Ileje, utabeba na ile gari ya DMO.
hapana,
Si ndio hivyo? Hata kama ni wewe mwenyewe ndio uliomba kwamba gari hii jamani tunaomba DMO hana gari, umeipata hii hapa. Unasema sasa kwa sababu DMO sio wa Mbozi naenda kuwa wa Ileje, umebeba na gari. Sio sawa. Uliomba kwa capacity ya kuwa DMO wa Mbozi.
sawa
Kwa hiyo umepewa, anayekuja kuwa nayo yule ni yule mwenye capacity ya DMO wa Mbozi ndio anatakiwa kuwa nayo. Ndio utaratibu. Kwa hiyo mfanye haraka na nitafuatilia hiyo. Kuja hiyo ije hapa.
sawa, hiyo itarejea tu muda si mrefu.